Pete, naomba nionyeshe Isma alipo. Sasa nishajua Isma alipo. Isma, mbona umekuja hapa kukaa peke yako?
Hapana, nimeamua kuja kupunga upepo mwenyewe. Kwani wewe umejuaje kama nipo huku?
Nimepita nyumbani kwenu sijakukuta. Nimejua kama upo huku kwa sababu ni sehemu pekee tunaopendelea kukaa.
Sawa. Mbona siku hizi hauji nyumbani kwetu? Tatizo nini?
Mbona huwa nakuja? Na juzi nilikuja nikamkuta mama anaumwa, na wewe sijakukuta.
Juzi nilichelewa kurudi shule.
Ah, basi sawa, acha mimi niondoke nyumbani.
Sawa, ngoja nikusindikize.
Sawa.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda.
Boka, mimi nina hamu sana na wewe. Lini tutarudia ule mchezo wetu? Maana nimekumisi sana. Natoka ile skuli ambapo tumetoka kufanya mapenzi mpaka leo sina ninachokiwaza, sina ninachokifikiria. Ni wewe tu kwenye moyo wangu. Nitarudia tena lini ule mchezo? Maana nimemisi sana michezo yako ya siku ile, naitaka tena kwa mara nyingine.
Sawa Mayasa, lakini uliniambia kuwa utamwambia bosi aniongezee mshahara. Vipi? Umeshaongea naye? Na kama umeongea naye imefikia wapi? Maana nimesubiri sana kwa hamu niongezee mshahara. Maana mshahara wangu mdogo sana unitoshi Mayasa.
Boka, kwa hilo hata usijali. Ni sawa sijamwambia dada, lakini si unamuona hali yake, hayupo sawa kabisa. Ila akishakaa sawa nitamwambia, ila kwa sasa sijamwambia Boka.
Sawa Mayasa, tafuta muda mzuri ambao tutakuwa wenyewe mimi na wewe ili tuweze kurudia show. Na bosi akikaa sawa, usisahau kumwambia. Maana na mimi mwenyewe namuona kama hali yake sio nzuri.
Hapo sasa umenifurahisha. Okay, sawa, haina shida. Nitatafuta huo muda mzuri kisha nitakwambia.
Nakupenda sana Mayasa.
Nakupenda pia.
Yeye ndo chaguo langu, chaguo bora moyo wangu, chaguo yeye number one, wengine sitamani maishani. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda.
Mama, nikiwa njiani wakati natoka shule Nilisikia kama kuna mtu kapiga kelele nyuma yangu, lakini nilivyogeuka sikumuona huyo mtu.
He? Wapi kwani ulikuwa wapi? Maeneo gani? Eh? Niambie Zendaya. Ulikuwa maeneo gani? Kwa hiyo hujamuona hata kidogo? Kelele umezisikia kabisa? Kweli Zendaya umezisikia kelele?
Ni pale njia panda kwenye mkorosho mama.
Zendaya, usiwe na wasiwasi, umesikia? Hakuna vitu kama hivyo mwanangu. Hakuna mtu anokufuata na wala hamna kitu chochote kitakachotokea. Mwanangu utakuwa salama kabisa. Umesikia? Usiwe na wasiwasi wala usiweke hofu. Labda umesikia sauti za ndege au sauti za kuku au watu wengine tu huko walikuwa wanapita labda kwa mbali umesikia. Usiwe na wasiwasi, umesikia? Hakikukuti chochote mwanangu, utakuwa salama.
Sawa mama.
Sawa mwanangu, yani uwe na amani kabisa.
Boka, vipi kuhusu ule mpango wetu? Maana ulisema tunatoka mbali na hapa ili kufanya mambo yetu. Mbona kimya? Maana mimi nina hamu sana, sijafanya muda mrefu.
Fatuma, mambo mazuri hayataki haraka. Wewe si unaona situation tunayopitia jinsi ilivyo. Jana kidogo tufumwe. Eh? Bosi angetukuta pale hivi unachukulia angekuwaje? Si tungefukuzwa kazi? Kwa hiyo wewe tulia sana Fatuma. Mimi nalijua hilo. Na mimi mwenyewe nina hamu sana na wewe. Tulia, tutatoka nje na tutafanya hicho kitu. Wala usiwaze.
Lini sasa? Maana mimi nimemisi mchezo.
Kama nilivyokuambia Fatuma, wewe kuwa mvumilivu. Muda wote kuanzia sasa nitaenda kukupa unachokitaka. Usiwaze Fatuma, wewe punguza uchangamfu. Mimi mwenyewe nina hamu sana na wewe. Lakini bado nimetulia kwa sababu siwezi kukurupuka. Naheshimu sana nyumba ya watu, kwa hiyo usijali. Tukipata muda basi tutaenda kufanya kitendo chetu.
Sawa, ila usichelewe.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishituka nipo mwenyewe, oh.
Mama, yaani kuna kitu kinanishangaza sana. Nashindwa hata kuelewa. Yaani Zendaya kaniambia wakati akitoka shule amesikia kama sauti za watu nyuma yake. Lakini cha kushangaza amegeuka na kuangalia, hakuna mtu yoyote alomuona. Sasa hata mimi kusema kweli kimenipa mawazo sana. Nimefikiria nimeshindwa kujua. Mpaka nimeona bora nije nikwambie. Au ni wewe mama?
Ndiyo, huyo mtu ni mimi. Bimoza, leo ndo nimeamini kwamba mwanao ana nguvu za ajabu sana. Nilimtokea njiani ili nimjaribu, nione kama ana nguvu yoyote. Niliyokutana nayo ni makubwa.
He? Umekutana na makubwa? Kwani umekutana na nini mama?
Sitakusimulia kwa muda huu Bimoza. Cha kufanya wewe nenda, acha mimi niendelee kufuatilia.
Sawa mama.
Mama, kumbe Zendaya juzi alikuja hapa, mbona hujaniambia?
Mwanangu, kweli Zendaya alikuja na kanikuta naumwa, kaniombea, Kweli Mungu kanisaidia, nimepona. Ila nilisahau kukwambia. Unisamehe mwanangu.
Sawa mama, ila siku nyingine akija usisahau kuniambia.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Siku nyingine akija nitakwambia, lakini mimi napenda mpendane, urafiki wenu usije kuvunjika, na msisikilize maneno ya watu wanangu. Urafiki uendelee. Angalau mamake akupendi wewe na mimi mwenyewe mamake anipendi, lakini mwanangu, endeleza urafiki na rafiki yako uendelee vizuri, msije kutengana na msije kugombana mwanangu. Urafiki uendelee kama kawaida, sawa?
Sawa mama.
Haya, sitaki mgombane.
Dada, naona Boka anafanya kazi ngumu sana hapa ndani. Anamlinda mtoto, anatulinda na sisi wenyewe, na mambo mengine anasimamia simamia huko nje. Anafanya kazi ngumu sana, lakini naona mshahara wake ni mdogo. Unaonaje kama tukimuongeza mshahara kwa kazi ambayo anafanya?
Wewe huyo? Hivi Mayasa mdogo wangu, mambo haya yameanza lini? Hebu niambie vizuri na mimi nijue. Eh? Yaani Boka ndo kuongeza mshahara hapa ndani? Wewe ndo unataka hivyo? Mbona kazi za kawaida tu? Imekuwaje kwani? Kuna kitu kinaendelea eh? Si useme. Usizidishe vitu vingine. Yaani unampangia mpaka mshahara kuongezwa. Wewe tena umegeuka ndo unatetea watu hapa ndani. Au unamtaka?
Hapana dada, usifike huko. Mimi nimeona kwa kazi ambayo anafanya hapa ndani ni ngumu kidogo kwa mshahara wake ambao tunamlipa kama unamnyonya. Ndio maana nimeona kama vile tumuongeze mshahara. Lakini hakuna jambo lolote linaloendelea kati ya mimi na Boka. Mimi nimeona tu hivyo basi. Lakini kama unaona mshahara ambao anapewa na kazi ambayo anafanya inaendana, basi haina shida.
Usicheze na akili yangu. Mimi mtu mzima naelewa. Kuna kitu kinaendelea. Usitaki kunificha. Kuna kitu kinaendelea. Ila itabainika tu. Yaani mdogo wangu umekaa kabisa Boka aongezwe mshahara kweli? Ah, Mayasa we. Haya, dada yako nimesikia na nitalifanyia kazi.
Sawa dada, haina shida.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza.
Zendaya mwanangu. Hivyo ulivyoenda kwa bibi yako Bagamoyo, hajakufanyia kitu chochote? Yaani namaanisha hivi, hajakuchanja kwenye mwili wako na viwembe?
Hapana mama, hajanichanja. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Acha mwanangu nikuulize kwa sababu nina wasiwasi. Yule bibi yako ndo tabia yake. Na ndio maana mimi nakukataza, sipendi umzoee.